Na mtazamaji, karibu tena kwenye majira ya EBN saa 1. Jina langu ni Emmanuel Maro. Karibu kwa taarifa ambazo tumekuandalia kwa kina katika runinga ya EBN. Na tukianza na taarifa ambazo tumezipea kipaumbele mtazamaji, ni kwamba mwanaume mwenye umri wa miaka 27 kutoka kijiji cha Nyabuogi huko Marani, kaunti ya Kisii, ameripotiwa kuwaua shemeji yake na watoto wake wawili. Mwanaume huyo ambaye baadaye alijisalimisha kwa polisi anasemekana kuwa alichinja mke wa kakake anayejulikana Edna Mora Nyairo wa umri wa miaka 22 na watoto wake wawili Quinta Kemuntu wa miaka 4 na Mark Dismas wa miaka 3. Kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Maraini Benjalif Munive alisema mwanaume huyo mwenye umri wa miaka 27 alijiwasilisha kwa polisi Jumanne usiku na kukiri kufanya kitendo hicho cha kinyama.
Na huyo kijana, hii kitendo yenye amefanya, kuna wakati huyu kijana alikuwa form 2, pia hiyo kitendo alifanya. Alienda usiku kuweka panga kwa nini kwa nyumba yake. Kuamka asubuhi akaniambia nilikuwa nataka nipige yeye lakini nikawacha. Sasa kuamka asubuhi nikamwambia ule wacha hiyo maneno, enda kuchunga ng'ombe. Akaenda kuchunga ng'ombe. Ni kama nimeenda mtoni, akachoma nyumba ikaungua na vitabu yote na nguo kila kitu, hata chakula yenye ilikuwa hapo ndani.
Nikirudi kwa mzee nikimwambia kijana anasema atatumaliza na familia yangu. Si tuketi tuongee ni nini mbaya atatumaliza na watoto. Mzee ananiambia yule kama amelewa muache, akilewa anaonga na yanaisha. Na ameshaongea mara mbili kama mchezo. Jana ndio hata nionea.
The man went missing. Immediately after that, he was threatening the members of the public. Then before the officers reached the scene, the man went missing. He hid somewhere. Then at around 8:12, 8:15 in the evening, that is PM, he serviced at the Rioma police station, where he surrendered himself.
Na mtazamaji, tukiachana na hayo, kwingineko polisi wameanza msako mkali wa kumtafuta mwanaume aliyehusika kumnajisi mtoto wa kike wa umri wa miaka 9 wa darasa la 4 huko Shauri Yako, mji wa Homa Bay, na kumwacha na majeraha mabaya kwa kumdunga kwa macho na sehemu zake za siri kutumia kifaa butu. Msichana huyo aliyepatikana baada ya kupiga mayowe na nyanya yake akiwa amepoteza fahamu na kukimbizwa katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Homa Bay ambapo madaktari walimshughulikia. Nyanya yake alisema alikuwa nyumbani alipomwona mwanaume ambaye hakuweza kumtambua akipita kwenye lango lake. Muda mfupi baadaye akapita eneo hilo pande mwingine. Madaktari hawana uhakika iwapo amepoteza uwezo wa kuona au la, na wanapopanga kuangalia macho yake baada ya wiki moja ili kubaini hali yake ipo salama.
Today at Shauri Yako Lower, where a child of 9 years has been defiled and eyes injured by a big stone. It was a terrible scene, and this thing happened in the thicket of a millet plantation, where just the noise was heard by the grandmother, who rushed to the scene and found the child in great pain. So I don't think it was just a rape, it's not just a defilement as per se, but definitely was something more than that. The child was in terrible pain, and the police and my office are working very hard if they can allocate this man. There
Of some knife, and then on the upper part of the right eye, that is the orbital region, it has some very deep cut. Again, it's like this guy tried and actually he raped the girl because there is their feces. Yeah, their feces is like he has ruptured even the, he got into the rectum, and the girl seemingly has rectovaginal fistula as we speak.
Na tukisonga mbele mtazamaji, katika sekta ya usafiri, huku msimu wa sikukuu ukikaribia kwa kasi, shirika la ambalo ni la uchukuzi limetoa wito kwa madereva kuwa makini na kuzingatia sheria za trafiki ili kupunguza ajali za barabarani. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Masi Nzilu, mwanzilishi wa shirika hilo Beatrice Kariuki amewataka Wakenya kuwakumbatia waathiriwa wa ajali za barabarani na kuwawezesha kurejelea maisha yao ya kawaida.
Even as we remember victims of road crashes today, let us remember to be safe on our roads.
Katika hafla ya kuhamasisha waathiriwa wa ajali za barabarani eneo la Makadara, jinsi ya kukumbatia maisha baada ya ajali, mwanzilishi wa shirika la Be Roadwise Beatrice Kariuki amesisitiza haja ya kuzingatia sheria za trafiki na kuzuia ajali zinazoweza kuepukika.
Tutumie barabara na upendo mingi sana so that we reduce the number of crashes that are happening and especially the anticipated road crashes during the high festive season.
Kariuki amezitaka idara za trafiki na mashirika kama Be Roadwise kupigania haki za waathiriwa wa ajali na kuwezesha familia zao kujiendeleza.
Moving forward, we will proactively engage victims on a quarterly basis, running workshops that are meaningful to them.
Kwa upande wake Mary Chege, ambaye ni mkurugenzi wa Peculiar Life Care Consultancy, amesema kuwa afya ya kiakili miongoni mwa waathiriwa inapaswa kuzingatiwa ili kuzuia madhara zaidi.
It is important to ask yourself, did you accept that life is not the same again? And after the acceptance, how are you coping? Do you have the coping mechanism, or what are your coping mechanism? Then
Chege pia ametoa wito kwa familia, serikali na mashirika binafsi kuwawezesha waathiriwa hao kujikimu kimaisha kwa kuwapa ajira.
to the general society, what are you doing? Are you aware that you can drive safely? Are you aware that you can be wise even as you use the road? Are you aware that you can be able to support one person who is a victim and you can be able to raise their esteem?
Wakisimulia visa vyao, wengi waathiriwa hao wameashiria ugumu wa maisha kwani walipoteza kazi na biashara wakati wa matibabu.
Wengine, lakini we mwenyewe ukate kauli ya kwamba unapoenda na gari ujitoe ili ukaweze kuwafikisha na maisha yao ikawe ni sawa.
Wengi wameonekana kulalama upatikanaji wa haki, wakilaumu idara ya mahakama kwa kuchukua muda kuwatendea haki. Nikiripotia runinga ya EBN, jina langu ni Mercy Nzilu.
Nam, shukran kwa ripoti hilo Nzilu Masi kwa kutuarifu kuhusiana na shirika hilo la Be Wise Road Safety. Na tukisonga mbele, serikali ya kaunti ya Laikipia kupitia uongozi wa gavana Joshua Irungu leo imepokea zaidi hata hivyo hospitali ya kaunti hiyo vitanda 120 vya kujifungulia na vifaa vingine katika juhudi zake za kutoa huduma bora za afya kwa wakazi wa eneo hilo. Hospitali hiyo iliyofunguliwa miaka ya jadi imekuwa ikipokea kina mama wachache kujifungua, sababu kuu ikiwa ukosefu wa vifaa hitajika. Kulingana na gavana Irungu, wamesema sekta hiyo ya kujifungua imegharimu takriban milioni 150, akitaja kuwa itakuwa tayari kufunguliwa na Rais William Ruto Disemba mwaka huu, ikiwa ni mojawapo ya ajenda za rais katika kuimarisha sekta ya afya.
Na nia ya kwamba hakuna mtu wetu wa Laikipia atakuwa anatembea zaidi ya kilomita 2, 3, 4 akienda kutafuta matibabu, kwa sababu tutahakikisha kwa kila sub county au sub location tuko na, kwa hivyo hiyo ni kumaanisha kwamba kwa kila vijiji tuko na dispensary au tuko na health center ile itakuwa inafanya hayo kazi kuhudumia watu wetu. Kwa hivyo sisi yetu tu ni kumwambia kwamba watu wetu wa Laikipia tuko tayari kumhudumia. Mambo ya afya ni jambo moja, na kwa hivyo hata after haya mambo najua kwamba rais wetu tutamuongelesha na ndio aweze kukuja kufungulia akina mama kabla ya Krismasi, na iweze kuwa Christmas gift kwa akina mama wetu waweze kupata mahali mzuri.
Afya tunaiangazia vizuri, na haswa tukianza na hapa Laikipia West ambayo tunafanya hiyo primary healthcare network ile ya kwanza, na pia baadaye tutaweza kwenda Laikipia East, Na Laikipia North ndio Laikipia yote tuwe tumeangazia level zote za matibabu kuanzia pale chini tunaita spokes, kule kwa community, kuja kwa dispensary, health centers level 4 mpaka level 5, na hata pia mnajua tuko na hiyo ndoto yetu ambayo ni ya level 6 ambayo tutaiweka kule Rumuruti.
Once this project is complete, one of the impact it will make, it will decongest our hospital. It will decongest the maternity, the sharing of beds will cease.
Na mtazamaji, tukisonga mbele, waziri wa afya Susan Nakhumicha amezindua mradi unaopania kuhamasisha kuhusu ugonjwa wa kisukari. Mtazamaji, vyombo vya husika ambavyo vilikuwa shinikizo la mpigo ya moyo, ambapo ni kwamba katika huduma ya msingi afya katika hospitali ya rufaa ya Iten County Elgeyo Marakwet siku ya kisukari hii leo. Mtazamaji, waziri wa afya Susan Nakhumicha alisisitiza uharaka wa kushughulikia masuala hayo, akiangazia kauli hiyo kuboresha upatikanaji wa huduma ya kisukari. Hatua hiyo ya kina inalenga kinga, uchunguzi na usimamizi, kuweka hatua katika kupambana na ugonjwa wa kisukari humu nchini.
Sign grant na World Diabetes Foundation wameleta pesa chungu mzima for the next 4 years. Ile pesa wamepatia ministry karibu 1 billion ya kuhakikisha kwamba hii maneno ya diabetes yote tunaangalia katika primary healthcare. Pigia yeye makofi tena. This grant is timely even as we strengthen our primary healthcare services as a ministry. It will go towards capacity building our CHPs to ensure they carry out proper testing. Tutakuwa tunawaita training, na siku hizi kuna mitandao, mnakaa mahali madaktari wetu hapa wanawafundisha ni vipi mtafanya hii testing. Kwa mfano, ukitaka kupima vizuri sukari, unaenda kwa nyumba asubuhi na mapema kabla hajakula, si ndio? Ndio upate ile sukari mzuri. Si mnajua hiyo? Ukipima kama amekula italeta false results. So tutaendelea kuwafunza ili pia nyinyi mkuwe wa kiwango cha juu mkaweze kupima watu wetu vizuri.
Every 1000 people kwa Elgeyo Marakwet tuko na 14 people, which is not supposed to be. We want to prevent it using our team. So we want to say we have only 5 dialysis machines, waziri, kwa hiyo hospitali yetu, na wewe ulijionea, na tungekuomba. Na pia kumbe mimi sikuwa najua, wakati nilipata kuwa governor nikasema nataka nianzishe eye clinic, kwa sababu watu wangu wanaenda mpaka Sabatia, wanaenda mpaka Kijabe, wanaenda mpaka MTRH. Kumbe wakati tunaanza sikukuwa najua, kwa sababu mimi si daktari, mimi ni mwanauchumi tu. Mimi nilikuwa naangalia mambo ya pesa, distance, lakini kumbe hata pia watu wetu wale wako na diabetes, kumbe baadaye inaharibu macho, na kwa sababu inaharibu macho wanahitaji matibabu ya macho. Kwa hivyo tumeanzisha eye clinic kwa hiyo hospitali. Tuko na hizo mbili, dialysis na eye clinic. Mimi nataka nikuombe waziri utusaidie sana tu equip hiyo dialysis yetu, system yetu, na pia utusaidie eye clinic kwa ile equipment tumekuelezea.
Na mtazamaji, kwenye swala la kisukari, maisha ya mamia ya wagonjwa waliopimwa na ugonjwa wa kisukari katika kaunti ya Siaya wameweka hatari, huku vyombo vya afya vikikosa dawa hizo. Daktari wa kata hiyo ya Siaya, Daktari James Wagude, amesema kuwa huduma za afya za kaunti hiyo zimekosa madawa ambayo inarudisha nyuma juhudi ambazo zimefanyika katika kujaribu kukomesha mzigo huo wa ugonjwa huo kwenye kanda hizo. Akizungumza wakati wa sherehe za kuadhimisha siku ya kisukari duniani mwaka huu katika hospitali ya rufaa kata ya Siaya, Daktari Wagude ametoa wito kwa wakazi wa kaunti hiyo kuzingatia kuangalia hali yao ya kisukari, kuruhusu ugunduzi na uchunguzi ili kutoa huduma hizo kwa mapema.
When I came, we used to have insulin, metformin, and glibenclamide. Today, if you go to the pharmacy, sadly they only have insulin. Only insulin. There's no metformin, which is the main drug for diabetes. There's no glibenclamide. And that's something which I think I've also communicated to the CEC when I saw him here. Because our patients, we've really convinced them to come on NHIF. Because diabetes is a lifelong drug disease. So most of our patients, we spend time telling them, "Chukueni kadi ya NHIF, so that all your treatment is free." So when they come to the hospital and ask me, "Daktari, dawa zetu ziko wapi?" I really have nothing to say, Bwana Director. And it's a problem that has been getting worse.
So today they don't have any oral medications, and we need even to go beyond metformin because today we have new drugs that are treating diabetes that have been discovered, but we are yet to get them in our county.
Tobacco and also consumption of alcohol. So if we try to control all this, then we can be able to say that we can live a healthier life. And not forgetting mental health and also other health issues that encompass this situation. So we know that this one really affects the socioeconomic burden for individuals and families and the healthcare system and nation at large. So we hope that working together collectively, we'll be able to improve this and improve access.
Mtazamaji, kwingineko, kiongozi wa Azimio Raila Odinga mapema leo amekuwa na mkutano wa faragha na makasisi wa makanisa humo nchini, wengi wakitoka katika maeneo ya magharibi mwa Kenya. Mkutano huo umenuia kuhamasisha hali ngumu ya maisha inayowakumba Wakenya kwa ujumla, ikitajwa kuwa chanzo kikuu cha gharama ya maisha kuwa ghali. Kwenye mkutano huo, kinara wa Azimio ametajwa masuala na nia ya kuhusisha gharama ya juu ya maisha. Kiongozi wa Azimio Raila Odinga sasa amewaambia Wakenya wasilipe ada ya kuchukua vitambulisho vya kitaifa, akisema vinafaa kuwa sehemu ya huduma za bure za serikali kwa raia wake. Akiongea huko Westlands, Nairobi, akiongozwa na Azimio, kiongozi wa Azimio alikashifu malipo ya kuongezeka mara kwa mara kwa huduma mbalimbali za serikali. Wycliffe Oparanya ametaja kuwa ripoti za mazungumzo ya maridhiano itaangaziwa kimkakati kabla ya kuidhinishwa na bunge la kitaifa.
Sasa tunasema ile timu yetu ambayo wako pale mpaka watoke na matokeo vile Oparanya amesema. Pili, waongee juu ya mambo ya gharama ya maisha.
Hata hiyo ripoti itafikia nyinyi. Sisi tunaambia Raila Amolo Odinga kama hiyo ripoti haina mambo ya cost of living, kurudisha gharama ya maisha chini, usiweke sahihi. Mpaka aweke sahihi ndio ifike wapi? Kwa bunge.
Na kwingineko, katika jitihada za kuimarisha uzalishaji na kuepuka uhaba wa chakula katika kaunti ya Kiambu, serikali hiyo ya kaunti imesambaza mbegu za mahindi na mbolea kwa wingi kwa wakulima zaidi ya 200,000 katika kaunti ndogo 10. Serikali ya kaunti ya Kiambu ikiongozwa na gavana Wamatangi inasambaza mbolea hizo za mahindi kwa nia ya kukabiliana na uhaba wa chakula, akitaja utoaji wa pembejeo hizo kwa wakulima itasaidia kuwa wakulima hao wadogo kunufaika na uzalishaji mkubwa wa chakula na manufaa ya kijamii. Baadhi ya kata za kaunti zilizonufaika na mbolea hizo ni pamoja na Kabete, Kiambaa, Kiambu, Gatundu North, Gatundu South na Thika.
Tuko na fertilizer. Hii fertilizer yetu hiyo ni ya kuhakikisha kwamba ukipanda mimea yako fertilizer ndiyo hiyo. Tuko na mahindi mzuri ile ya hybrid. Ile ni ile mahindi wakati unapanda unaweka kambegu kamoja kwa shimo, usiweke mbili. Tuko pamoja? Moja tu, ukiweka moja inazaa nne na ikiharibu sana inatoka tatu. Tuhamwado itu. Kwa hivyo usiende hata usichukue paketi mbili, Kuri angewaambia chukua kapaketi kamoja kanatosha.
Na kwingineko, mtazamaji, masaibu si haba yamezidi kuwakumba maskwota wanaoishi katika kambi za Chepchoina, kaunti ya Trans Nzoia, wakililia haki yao wakidai kupokonywa ardhi waliopewa mwaka 1994 na hayati Rais Daniel Arap Moi miaka za nyuma. Wakizungumza katika eneo hilo, maskwota hao wamesema wameishi kwenye ardhi hiyo kwa zaidi ya miaka 20 licha kupata vitisho hivyo. Wakizungumza na runinga EBN wamesema kuna baadhi ya watu wenye ushawishi mkubwa serikalini wanaotafuta njia ya kuwapokonya ardhi hiyo, huku wakitaka serikali kuu kuingilia kati na kutafuta suluhu ya mzozo wa umiliki wa ardhi hiyo ya Chepchoina.
Sisi tulibomolewa manyumba yetu 2021 kwa ni mwezi wa pili, mpaka saa hizi tuko tunahangaika, tuna makao, tuna penye tunaenda, tuko kwa hema hapo katika tunakaa kwa mahema hapo. Kwa hiyo mwaka mbili mwaka tatu yenye imepita tuko tunahangaika, tunaomba serikali. Kwa hiyo mambo walitufanyia kwa hii serikali ya Kenya watusaidie, na ile mwenye alisimamia manyumba yetu kubomolewa ni Natembeya. Alikuwa commissioner hiyo wakati akasimamia manyumba yetu kubomolewa, mpaka leo hii tujapata haki yetu, hakuna kitu yoyote yenye tumeona tumesaidiwa kwa serikali yetu ya Kenya. Sasa tunaomba Mheshimiwa Rais, kwa hiyo mambo yenye walitufanyia, angalia kabisa, kwa vile sisi kwa hii Trans Nzoia sisi ni wachache kwa Trans Nzoia, sasa hakuna mwenye anatuangalia. Tumeomba kabisa Mheshimiwa Rais ingilie kati ya maneno tu, sisi tupate haki yetu ya mashamba yetu na manyumba yetu ilibomolewa, turudishiwe vitu yenye tulibomolewa yote.
Anaitwa Kennedy Njenga.
Githunguri. Huyo ndiye ameleta problem pale Chepchoina, kwa sababu kuna cartels ambao wameshikana pale Chepchoina wa phase 1 na phase 2. Serikali ya taifa la Kenya kupitia Rais Daniel Arap Moi 1994 waligawa mashamba na kila mtu alipata pale shamba yake na watu wakasettle.
Ndio wanakuja na magari kubwa kubwa. Kama sasa mwenye anachukua hiyo 15 acres ya mtu. Kama wengine sasa wanakuja na tractor, kama vile inasemekana analima eka 100. Hustler atapata wapi pesa kulima nini eka 100?
Picha za nyumba ambazo zilikuwa mahali pale, na hiyo shughuli ilipokuwa ikiendelea, ikafika mahali ambapo walisema ya kwamba kuna wale watu ambao walikuwa beneficiaries ambao walifaulu kupata hayo mashamba. Ikawa ni maajabu ya kwamba wale wakaaji wenye walikuwa wanaishi hapo wakawa ni miongoni mwa wale walisemekana ya kwamba hawakupata mashamba. Jambo la kwanza ambalo nilijiuliza ni kwamba je, wenye walisemekana walifaidikia hii shamba ama wenye walipata, wenye walikuwa beneficiary walitoka wapi? Tukazidi kukaa hapo na ikasema gavana wa Trans Nzoia saizi ambaye ni George Natembeya alipokuwa kama regional commissioner, tukasikia ya kwamba kuna order alitoa ya kwamba watu wabomolewe. Tukaishangaa tutabomolewa kwa sababu gani?
Kwingineko, naibu rais Rigathi Gachagua amewataka waagizaji bidhaa humu nchini kuzingatia uwajibikaji kwa kuwataja wale ambao wanakiuka maadili ya kazi zao wanapofanya uagizaji wa humu nchini. Akizungumza kwenye kongamano la waagizaji bidhaa huko Mombasa, Gachagua amesema kuwa ni asilimia ndogo tu ya waagizaji bidhaa ambao ni wakosaji. Aidha, amewataka idara ya upelelezi na makosa jinai DCI kusaidia kuondoa walaghai katika sekta hiyo. Haya yanajiri baada ya visa kuripotiwa kuhusiana na utapeli katika uagizaji bidhaa humu nchini kupitia mashirika mbalimbali ya serikali na yasiyo ya kiserikali.
We are calling for integrity. We are calling for you people to be patriotic to your country and to do what is right and to follow due process. And then the few people who cannot do what is right can be dealt with by the law. I also want to appeal to you to respect the AGPO procurement. Procurement set aside for women, youth, and people with it has been abused under your watch. There is a lot of conniving. People register companies, they use women, but the women are nowhere. And you know, you are actually the ones who advise them what to do yourselves. You get young people, you register them as youth, but the people who are doing business are not the youth. You get people with disability, you ask them to register companies on your behalf, you do business so that you benefit from the priority that has been given for those groups. I want to appeal to your conscience as Kenyans, as parents, as responsible people, to allow this group an opportunity to do business.
Na kwingineko, taifa la Kenya limethibitisha kuunga mkono juhudi za kuanzisha mpango wa utekelezaji endelevu wa mchakato wa haki ya upatanishi kwa waathiriwa wa dhuluma za kihistoria na ukoloni katika Jumuiya ya Umoja wa Afrika. Katibu mkuu wa Baraza la Mawaziri na waziri wa masuala ya kigeni na masuala ya diaspora Musalia Mudavadi amezitaka nchi za Afrika kuweka misingi ya kisheria na kimaadili ya ulipaji fidia, akisema bara hilo linapaswa kuchunguza mifano mbalimbali ya haki za ulipaji na kuhakikisha fidia zinatolewa kwa wakati.
President of the Republic of Ghana, Your Excellency Azali Assoumani, President of the Union of Comoros and AU Chairperson, Your Excellencies, Heads of State and Government, Your Excellency Dr. Monique, Deputy Chairperson of the African Union Commission, distinguished guests, ladies and gentlemen. At the onset, permit me to convey apologies from His Excellency William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya, who was very keen to participate in this conference, but unable to do so due to prior engagements. Further, I take this opportunity to express my delight for the warm reception and generous hospitality extended to me and my delegation since our arrival in this beautiful city of Accra.
Your Excellencies, ladies and gentlemen, this historical conference affords us the opportunity to reflect on the many milestones we have achieved together, nationally and collectively.
Na mtazamaji, kizaazaa kilishuhudiwa nje ya ukumbi wa manispaa ya Malindi katika kaunti ya Kilifi baada ya kundi la vijana wenye hasira kutawanya hafla ya kutoa ufadhili wa elimu kwa mamia ya wanafunzi kaunti hiyo. Hafla hiyo iliyoandaliwa na uongozi wa kaunti ilisitishwa baada ya kundi hilo kuzua rabsha likidai kuna ufisadi na mapendeleo katika zoezi hilo. Mradi huo aidha umekumbwa na changamoto si haba tangu kuanzishwa kwake, huku barua kinzani ya kuhalalisha zikiibuka kutoka kwa Wizara ya Elimu kutoka serikali kuu.
Tumekuja kupeana checks kama board ya scholarship, na tumekuja kupeana checks kama board ya scholarship kwa sababu ile kamati iliyokuwako tulivunja, na tulivunja kwa sababu mawazo tutazieleza sasa hivi, na tukachagua hapa tuje hapa kwa sababu hizi ndio ofisi zetu, na hizo checks zilikuwa ni za Malindi Town Ward Committee. Hiyo ndio kamati ambayo tulivunja, na tukachagua tuje check tuzipeane hapa kwa sababu hapa ni ofisi yetu ya sub county. Ndio maana tukaona tuje hapa because hapa ilikuwa ndio mahali ambapo tunaweza tupaka access, ni ofisi zetu na kuko very neutral. Ndio tukaja hapa, na kilichotusababisha mpaka tukaja hapa ni kwamba kuna barua tulipata kutoka kwa wananchi ya kulalamika kwamba ile awamu iliyopita pesa ambazo tuligawanya ya financial year 2022 2023, kuna pesa ambazo ziligawanywa kwa shule ambayo kuna wananchi walishuku kwamba hiyo shule haiko. Hawa wananchi wale waliolalamika na wale ile kamati iliyokuwako, ukweli wa mambo ni gani? So tulipokuja ile siku pale ambapo tukalika hizi kamati mbili ili tuje tukae tupatane hapa. Na si ile siku tukifika hapa kukawa na fujo sana, hata wale watu ambao tulikuwa tumewalika, hata wale walalamishi hawakupata nafasi ya kusikizwa.
Mtazamaji, ni hayo kwa sasa tuliokuandalia majira ya saa 1. Mwendo wa saa 3 utarejelewa na mengi zaidi na Consolata Chibalonza kwa taarifa kuu. Jina langu ni Emmanuel Maro na kutakia usiku mwema.